Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Zakatul khaliti, zaka ya kuchanganya mali. Wal khalitani yuzakkiyani zakata alwahidi bi sharaiti sab'a. Wal khalitani yuzakkiyani, waliochanganya watatoa zaka ya mtu mmoja bisharait saba, kwa masharti saba. Idha kana almurahu wahidan, inapokuwa zizi la wanyama hao ni moja. Walmasrahu wahidan, na inapokuwa pale wanapokusanyikia wanyama ili kwenda kuchungwa ni sehemu moja. Warai wahidan, na mchungaji ni mmoja. Walfahlu wahidan, na dume la kuwapanda wanyama hao ni moja. Walmashrabu wahidan, na mahala wanapokunywa maji ni sehemu moja. Walhalibu wahidan, na mkamaji maziwa ni mmoja. Wa mawdhi'u alhalbi wahidan, na sehemu ya kukamulia maziwa hayo ni moja. I'lam anna alkhultata ala nawain, fahamu kwamba kuchanganya kuko aina mbili. Ahaduhuma khultatu ishtiraki, moja ni kuchanganya kwa kushirikiana. Watusama khultata ash-shuyu'i, kunaitwa hivyo kwa maana khultatu ash-shuyu'i. Walmuradu biha, madhumuni ya hapo khultatu ash-shuyu'i, annaha la yatamayazu nasibu ahadi ar-rajulain au ar-rijali an nasibi ghairihi. Annaha la yatamayazu nasibu ahadi ar-rajulain, kwamba haiwezekani kutofautisha fungu la mmoja wao, au rijali, au fungu la hao wengi walioshirikiana, huwezi ukatofautisha na la mwenzake. An nasibi ghairihi, na kutofautisha na fungu la mwenzake. Wathani, khulta ya pili, khultatul jiwari, ni kuchanganya kwa ajili ya ujirani. Bi an yakuna malu kulli wahidin muayyanan mumayyizan an mali ghairihi, kwama inakuwa mali ya mmoja hao inajulikanwa, imetenganishwa, mumayyizan an mali ghairihi, inatenganishwa na mali ya mwenzake. Walakin yujawiruhu mujawarata almali alwahidi, lakini anakuwa jirani yake kwenye hiyo mali wanakuwa changanya kama mali ya mmoja. Ala ma dhakarahu ash-shaykh, kufuatia maelezo aliyoeleza Sheikh. Walikulli wahidin min alkhalitain, na kila mmoja katika hao wawili waliochanganya, atharun fi zaka, ana athar katika zaka. Fayuj'alu malu shakhsain, itafanywa mali ya watu wawili au al-ashkhas, au mali za watu wengi zitafanywa bimanzilati shakhsi alwahidi, kama vile ni mali za mtu mmoja. Thumma alkhultatu qad tujibu az-zakati, kisha kuchanganya huku kunaweza kukawajibisha zaka. Wa in kana inda al-infiradi la tajibu, ingawa hata kama kila mmoja atakuwa hakufikia kiwango cha zaka anapokuwa yuko peke yake, la tajibu, hatowajibika zaka pale inapokuwa kuna infiradi, wametengana kila mmoja mmoja. Kama lau kana liwahidi, mfano ni kama mmoja wao anapokuwa 20 shati, ana mbuzi 20, wali akhari 20 shati, na huyo mwingine naye anazo mbuzi 20, fakhalata, wakachanganya, wajaba shah, hapo italazimika zaka ya mbuzi mmoja. Walau infarada kullu wahidin, lau kila mmoja atakuwa peke yake hakuchanganya na mwenzake, lam yajib shay'un, hakuna wajibu wowote wa zaka hapo. Waqad tuqallilu alkhulta az-zaka, wakati mwingine, mara nyingine mchanganyo unaweza ukapunguza zaka kiwango chake, badala ya kuwa zaka iwe nyingi ikapunguza ikawa zaka ni kidogo tu. Karajulain, kama vile watu wawili, khalata 40 shatan, wamechanganya mbuzi 40 40 kila mmoja. Yajibu alaihima shatun, Kinachowajibika kwa wote wenye mbuzi 40 40 na wamezichanganya kwa masharti tuliyosema, itawajibika zaka yake mbuzi mmoja tu.
Mmoja tu.
Walau infarada, na lau angekuwa kila mmoja ni kivyake vyake, yuko peke yake peke yake, wajaba ala kulli wahidin shati, kila mmoja ingemlazimikia atoe mbuzi mmoja.
Farada, lau kila mmoja vyake vyake wajaba ala kulli shati, kila mmoja
Kwa hivyo kwenye huyu 40 mbuzi mmoja na huyu 40 mbuzi mwingine, mbuzi wawili.
kwa hivyo
Lakini kwa kuwa wamechanganya kwa utaratibu tuliosema, zaka inakuwa moja tu.
tuliosema inakuwa moja tu.
Kwa hiyo zaka hapo imekuwa kwa sababu ya mchanganyo umesababisha zaka ikawa kidogo.
Imekuwa mchanganyo zaka ikawa kidogo.
Wakati tukathiru alkhultatu azzaka, wakati mwingine inaweza kuchanganya kukafanya zaka ikawa nyingi.
Zaka mwingine inaweza ikawa nyingi,
Kama lau khalata mi'ata shata wa shaa, 101 mbuzi akachanganya bimithiliha, akachanganya na mtu mwingine ambaye na yeye ana mbuzi 101 vile vile, fa innaha tujibu ala kulli wahidi sha, kwa sababu kwenye 101 kinachowajibika kwa kila mmoja ni mbuzi mmoja tu.
khalata wa shaa 101 akachanganya mithiliha, akachanganya na mtu mwingine ambaye na yeye ana 101 vile, fa innaha wahid 101 kila mmoja mbuzi mmoja tu.
Lakini sasa wa nisfu sha, fa innaha tujibu ala kulli wahidin sha wa nisfi sha, kwamba kila kinachowajibishwa hapo kwa kuwa wamechanganya, kila mmoja anawajibika hapo atoe mbuzi mmoja na nusu, na huyu mwingine atoe mbuzi mmoja na nusu, kwa maana mbuzi watatu hao.
Lakini sasa sha sha nisfi sha, kwamba kila wajibu wamechanganya, mmoja anawajibika hapo moja na nusu, mwingine mbuzi watatu,
Wala infarada kullu wahid, kama ingekuwa kila mmoja yuko peke yake, wajaba alayhi sha, kila mmoja angemwajibikia mbuzi tu.
kama mmoja yuko peke yake,
Sasa kwa sababu wamechanganya, imeongezeka na nusu nusu hiyo.
sasa na nusu nusu hiyo.
Idha arafta hadha, baada ya kushaelewa haya tulioeleza, fal aslu fi khultati aljiwari, asli na msingi na dalili ya kusema mchanganyo wa ujirani umethibiti, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, ni kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema la yujma'u baina mufarriqi, ni marufuku wakutanisha pamoja wanyama ambao wako tofauti, huyu ana wake na huyu ana wake.
Jiwari sema mufarriqi ni marufuku pamoja huyu wanawake usiwachanganye
Msiwachanganye ili zaka mukimbie, mnafanya hiyo kwa nia hiyo.
kwa nia hiyo.
Wala yufarriqu baina mujtamai, wala msiwatenganisha wale ambao kawaida wanakuwa pamoja, wamekusanywa pamoja, msije mkafika kiwango cha nini, muda wa zaka umekaribia, sasa mnatenganisha ili kama kila moja ni 20 20, mtakuwa hakuna zaka.
Wala yufarriqu baina mujtamai, kawaida tenganisha ili kama hakuna zaka,
Mkiendelea kuchanganya mtalazimika mtoe zaka. Sasa mnafanya kuwatenganisha hivyo, hairuhusiwi.
mtoe zaka, fanya kuwatenganisha hairuhusiwi.
Khashyata sadaka, na hivyo mnafanya ili kuhofia kutoa zaka.
Kutoa zaka.
Wama kana min khalitaini, na wale wanyama watatokanao na mchanganyo wa watu wawili, fa innahuma yatarajaani bainahuma bisawiya, watarudiana kati yao kwa asilimia ya thamani ya hao mbuzi kati yao.
Wama kana min khalitaini, na wanyama mchanganyo watu wawili, sawia, kati yao ya hao mbuzi kati yao.
Mfano huyu ana mbuzi 20 au huyu ana mbuzi 20 au huyu ana mbuzi 30.
Huyu ana mbuzi au huyu ana mbuzi 30.
Sasa je, zaka itakuwaje?
Sasa itakuwaje?
Sasa mbuzi 20 kwenye asilimia hizo zote viwango vyote tutafanya ni 100, ni sasa na kiasi gani?
20 asilimia
Mbuzi 30 sasa na asilimia ngapi?
asilimia ngapi?
Ukishapiga hapo, ukishapata ile asilimia, mbuzi mmoja ni sasa na shilingi ngapi?
Ile asilimia
Shilingi kadhaa. Utaipata ile asilimia kwenye ile, utaona namna ya kwamba huyu ametoa mbuzi kamtoa ndo zaka mmoja, ili mwingine aweze kurudishia ile thamani ambayo kaitoa na upande wa mwenzake.
kwenye ile utaona namna ya kwamba huyu ametoa ndo zaka moja, mwingine aweze thamani ambayo kaitoa na upande wa mwenzake.
Rawahu al-Bukhari, hadithi hii kaipokea Imam al-Bukhari. Thumma khultatu aljiwari, kisha kuchanganya kwa ujirani, la budda fiha min shuruti, lazima ukamilishe masharti yafuatayo.
Shuruti lazima yafuatayo.
Ahaduha alittihadu, kwanza ni kuwa kitu kimoja, fil marahi, kwenye zizi, bidhammi almimi, almurahi, kwenye zizi.
Ahaduha ittihadu, kwanza ni kuwa marahi mimi murahi kwenye zizi,
Wa huwa ma'wa almashia lailan, ni sehemu wanapopumzikia wanyama usiku, linaitwa zizi.
mashia sehemu wanapopumzikia wanyama inaitwa zizi.
Athani alittihadu fil masrahi, wa huwa almar'a, ni kuwa sehemu moja, sehemu wanako ya malisho.
Athani masrahi mar'a, sehemu wanako ya malisho.
Wa minhum man yufassaru almasrahu bilmakani alladhi tajtami'u fihi qabla sawqiha ila almar'a.
Wa minhum man yufassaru alladhi tajtami'u qabla almar'a, wakolo masrah, sehemu ambayo wanakusanyika hapo kabla ya kwenda malishoni.
Pakolo tafsiri masrahu ni sehemu ambayo wanakusanyika hapo kabla ya kwenda, ndio watolewe sasa kwenda malishoni. Wala budda minhu, lazima hilo aidan bilittifaqi, kwa maafikiano ya wanazuoni, kama qalahu an-Nawawi, kama alivyosema al-Imam an-Nawawi fi Rawdati at-Talibin, katika kitabu chake Ar-Rawdah.
Aidan bilittifaq kwa ya wanazuoni, Nawawi Ar-Rawdah, kadha la budda
Wa kadha la budda min al-ittihadi fi al-mamarri min al-masrahi ila al-mar'a.
mamari ila al-mar'a, pia
Pia ni lazima iwe sehemu al-mamarri min al-masrahi, Njia wanayoitumia kwenda uchungajini.
iwe sehemu
Qalahu an-Nawawi fi sharh al-Muhadhabi, ameeleza hayo al-Imam an-Nawawi katika Sharh al-Muhadhabi. Athalithu al-ittihadu fi ar-ra'i, ni mchungaji kuwa ni mmoja. Wa fihi khilafun, hili kwa kweli lina khilafu kati ya ulama. Wal asahu annahu yushtaratu, kauli ya ni sharti mchungaji awe mmoja. Wa maana al-ittihad, na maana hiyo ittihad kuwa mmoja, alla yakhtassa ahaduhum bira'in, kwamba isiwe mmoja wao tu ndiye mwenye mchungaji yule, kwamba ndio mchungaji wa wanyama wake wale, kwa hiyo hawa wanampa kama msaada. Sio hivyo, bali mchungaji huyu ni wa wote, anaochunga wote wanyama hao wa pande zote mbili.
Wa wote wachunga wote wanyama hao pande zote mbili,
Wala basa bitaaddudi ru'ah bila khilaf, hakuna ubaya wote kama wachungaji watakuwa ni wengi, lakini wanachunga wote, kwa maana
hakuna ubaya yote kama wachungaji watakuwa ni wengi, lakini wanachunga wote, kwa maana
hawa wanapumzika, huyu amekwenda kuchunga leo, mwingine anakwenda kuchunga kesho kutwa, hivyo hakuna ubaya.
hawa leo kesho kutwa, hakuna ubaya.
Arabiu alittihadu fil fahli, sharti la nne ni dume kuwa ni moja.
Rabiu al-ittihadu fil fahli, sharti la nne ni ni moja.
Wa fihi khilafun aidan, pia kuhusu hili lina khilafu.
Fihi khilafu aidan, khilafu.
Walmadhhabu alladhi qata bihi aljumhur, madhhab ambayo jamhuri wamesema kwa kauli moja hilo, annahu yushtaratu, kwamba hilo ni sharti ile ittihadu alfahl.
Walmadhhabu alladhi qada bihi, madhhab hilo ittihadu alfahl.
Wa fil hadithi, na katika hadithi yamekuja maelezo, wal khalitani mahma ijtamaa fil fahli, na waliochanganya kadri watakavyo kutana pamoja, fil fahli, kwenye dume, wal haudhi, na kwenye pahala pa kunywa maji, warai, na kwa mchungaji, basi hiyo inatambulika kuwa hao ni khalitan.
Katika hadithi ya maelezo, mahama tamaa fil fahli, na waliochanganya watakavyo kutana pamoja dume pahala pa kunywa maji, rai
Rawahu Daraqutni, hadithi hii ikapokea Daraqutni. Wal muradu bil fahl, naam, madhumuni ya fahal aljinsi ni jins, wa shartu an takuna mursala, sharti ni ile ile dume liliwe liko limeachiwa huru tu, linaenda baina almashia, kati ya wanyama wote.
Naam, madhumuni ya fahal aljinsi ni mursala, dume liliwe limeachiwa baina almashia, kati ya wanyama, la yahtasu wahid bifahlin,
La yakhtassu wahidun bifahlin, lisiwe dume hilo linahusika kwa tu kwa wanyama wa mmoja wao, lio linahusika kwa wote.
dume hilo linahusika kwa wanyama mmoja wao, lio linahusika kwa wote,
Sawa kanat alfuhulu mushtaraka, sawa sawa madume hayo yalikuwa ni ya ushirika, kwa maana labda walinunua kwa pamoja watu wawili hao, au li ahadihim, au ni la mmoja hao, au mustaara, au walikwenda kuliazima hilo dume.
sawa sawa. Madume hayo yalikuwa kwa maana mmoja hao taara au walikwenda kuliazima hilo dume.
Alkhamis,
Alkhamisu, alitihadu mashrabi, yana sehemu ya
sharti la tano, alitihadu fil mashrabi, kushirikiana sehemu ya manyweo ya maji, wanakokunywa maji.
maji, kunywa maji.
Wayuqalu lahu, na huitwa sehemu hii mashrab, almashra'u aidan, pia inaitwa mashra'u.
Yuqalu sehemu mashrab, pia inaitwa
Mashra'u kwa maana almashrab.
maana almashrab,
Bi an tashraba almashiyatu min nahri, kama vile wanakunywa wanyama hao kwenye mto au aini au kwenye chemchemu, au bi'rin au kwenye kisima, au haudhin au kwenye hodhi na birika hivi na bwawa hivi, au miyahin mutaaddidatin, au ni maji mbalimbali, bihaithu la takhtassu ghanamu ahadi bilmashrabi, kwa namna haitohusika wanyama hao wa mmoja wao kunywa kwenye mimaudhi, kwenye sehemu fulani, duna ghairi, lakini wa mwenzake wasinywe hapo wakanywe kwingine, isihusike hivyo.
bi an tashraba almashiyah, kama vile wanyama hao kwenye mto au aina au kwenye chemchemu au bi'rin au kwenye kisima au kwenye hodhi na na bwawa au miyahin au maji mbalimbali, la takhtassu ahad sharabi, namna haitohusika wanyama hao mmoja wao kunywa maudhi duna ghairi hapo wakanywe kwingine, isihusike hivyo.
Qala fi tatimma, amesema katika tatimma, wayushtaratu aidan al-ittihadu fi al-mawdi'i alladhi tajtami'u fihi lis-saqi.
Qala fi tatimma, sema katika tatimma, yustaratu aidan al-ittihad alladhi tajtami'u fihi lisaqi, yustaratu aidan, sharti al-ittihad
Wayushtaratu aidan, ni sharti vile vile al-ittihadu kuwa kitu kimoja, fi al-mawdi'i alladhi tajtami'u fihi lis-saqi, pale wanapokusanyika ili waweze kwenda kunywa maji, ili kwenda kunywa maji wanakusanywa sehemu, panatiwa miba biba hivi ili wakusanyike pale, mtu anasimama mbele pale, haya achia kundi fulani, wanaachiwa kundi, wengine anazuia, wala wanaenda kunywa.
الموضع تجتمع فيه, pale wanapokusanyika ili waweze kunywa maji, wanakusanywa mbele pale, haya fulani wanaenda kunywa.
Mawdhi alladhi wal mawdhi alladhi tatanaha ilayhi, na ile sehemu pia wanapongojeleana, wanasubiriana pale baada ya kunywa pale, wanawangoja wenzao wamalize na wao kunywa, alafu ndo wamalize ndo waondoke.
Alladhi tatanaha ilayhi, sehemu pia wanapongojeleana kunywa pale, alafu pale pia wanapongojeleana napo pawe moja.
Kwa hiyo pale pia wanakongojeleana napo pawe ni sehemu moja. Idha sharibat liyashraba ghairuhuma, pale wanapokunywa ili na wengine wakanywe, wao wanaongoja.
Pale wao wanaongoza.
Asadisu, sita, alittihadu fil halibi, kushirikiana awe ni mmoja katika ukamwaji.
Asadisu, sita, ittihad moja hadha laysa kwa kweli hili si sharti.
Wa hadha laysa bisharti, kwa kweli hili si sharti. Wakadha la yushtaratu ittihadu lina, pia si sharti chombo cha kukamulia kio kimoja, alladhi tuhlabu fihi, ambacho unakamuliwa maziwa humo.
Kadha la pia si sharti maziwa
Wala khalta laban, wala hakuna, si sharti kuchanganya maziwa.
Wala niyat alkhalti ala sahihi almansus fi alarbaa, wala nia ya kuchanganya kufuatia kauli sahihi iliyotamkwa. Asabiu alittihadu fi almahlabi, sehemu ya kukamulia hiyo ni moja, bifathi lami la mahlabi, wa huwa mawdhi alhalb, wa huwa mawdhi halabi, ni sehemu ya kukamulia ya kukama pale. Wa huwa wahukia iskanuha, na imeelezwa kwamba unaweza kuisoma kwa sakin halbi, wa hadha huwa sahihi, lakini kwa kutia fataha ya lamu ndiyo sahihi almansusu iliyotamkwa hivyo. Wallahu aalam. Waalam annahu yushtatu ma dhakarna, kwamba ni sharti, fahamu kwamba ni sharti kwenye haya tulioeleza pamoja na tulioeleza kaunul almajmuu nisaban. Alam annahu yushtaratu ma dhakarnahu, ni sharti kwa pamoja na haya tulioeleza kaunul almajmu'i nisaban, hao wanaokusanywa kwa pamoja wao wamefikia wafike kiwango.
Kusanywa pamoja, wao wamefikia kiwango.
Falau malaka zaidun 20 wa akharu 20, kama mfano Zaidi alimiliki 20 na mwingine akashiriki 20, akamiliki 20, wa khalata, wakachanganya hawa, wabaqiya li ahadihima shatun bila khulta, lakini mbuzi mmoja wa mmoja hawa akabaki hachanganyiki, yeye anabaki mwenyewe nyumbani kule, hawamchanganye.
Walau malaka akharu, kama zaidi mwingine akashiriki akamiliki 20, hawa bila khulfa, akabaki nyumbani
Wa khalata wabaqiya li ahadihima shatun, wakachanganya akabaki mbuzi mmoja wa hao bila khulta, bila kuchanganya, fala zakata aslan, hapa hakuna zaka kabisa.
akachanganya akabaki wa hao kabisa.
Wa yushtaratu aidan, pia ni sharti vile vile, an yakuna alkhalitani, hao wenye kuchanganya, an yakuna alkhalitani, hao wenye kuchanganya wawe min ahli zaka, ni katika wale kwao zaka inawajibika.
Katika wale zaka inawajibika.
Falau kana ahaduhuma dhimmiyan, kama mmoja hao waliochanganya mali hizo, mmoja alikuwa ni kafir dhimmei au mukatiban, au ni abdu, mtumwa aliandikana na bwana wake, fala zakata, hakuna zaka hapo, wala athara lilkhulta, na hakuna athari yoyote kwa kuchanganya huko.
Changanya mali mmoja alikuwa dhimmei au ni bwana, zakata zaka hapo, kwa kuchanganya huko.
Bal in kana nasibu almuslimi alhurri nisaban zakah, bal kana nasibu almuslim, bal kama hisa ya huyu muislamu itakuwa alhur aliyehuru nisaban, imefikia kiwango, zakahu zakatul infiradi, atatoa zaka ya mtu mmoja ingawa amechanganya.
Kana nasibu zaka, kana nasibu almuslim, bal kama hisa ya nisabu ifikie kiwango zaka infirad,
Wa illa, kama haikufika ya huyu muislamu kiwango, fala shay, hakuna kitu alaihi, fala shay alaihi, hakuna anachowajibika.
alayhi fala alayhi, hakuna anachowajibika.
Wayushtaratu aidan, ni sharti vile vile dawamu alkhulta fi jamii sana, huko kuchanganya kudumu kipindi chote cha mwaka mzima.
Dawamu khulqa jamii sana, changanya kudumu chote cha mwaka mzima.
Falau furriqa fi shay'in, kama waliwatenganisha katika muda fulani hivi, min dhalika fatanqati'u alkhulta, basi hapo kuchanganya kutoka kumekatika.
Furriqa fi, kama tenganisha katika muda khulta, basi hapo kumekatika.
Wa in kana yasiran, hata kama kutakuwa ni kudogo.
Kana yasira,
Naam, ni kweli kabisa.
naam, ni kweli.
Law waqa tafriqu liyasiru bila qasdi fala yuathir, kama kuchanganya huko kulijitokeza, waqa tafriqu liyasir, kama kulijitokeza utengano huo mdogo, bila qasdi, bila ya kukusudia hilo, fala yuathiru, hilo halitoathiri.
Waqa tafriqu yasir bila qasd fala yu'athir, kuchanganya huko kutokeza kama huo bila qasd, bila fala yu'athir, halitoathiri.
Wayaqau dhalika mughtafaran, na itajitokeza hiyo kwa litakuwa ni lenye kusameheka hilo.
Dhalika mutafara, tokeza huko kusameheka.
Naam, law ittala'na alayhi fa aqarra ala dhalika irtafa'at alkhulta, lau tuliliona hilo la utengano, kuwatenganisha wale wanyama, alafu na tukalikubali hilo, basi utengano utakuwa irtafa'at alkhulta, kuchanganya kutakuwa kumeshaondoka.
Naam, lana alayhi qara ala dhalika irtafa'at alkhulta, lau ona hilo la utengano, wale wanyama alafu na kubali hilo, basi utengano utakuwa ushaondoka.
Wa'lam anna alkhultata tuathiru fil mawashi bila khilaf, kwamba kuchanganya huko kunaathiri kwenye wanyama, hilo halina khilaf.
Wala tuathiru fil mawashi kuchanganya huko kunaathiri nyama, hilo halina.
Wa hal tuathiru fi thimari, yani inaathiri kule, maana hukumu zitapatikana kwenye wanyama.
Hal tuathiru yani patikana kwenye je, hili litaathiri matunda
Je, hili litaathiri katika matunda wazurui na nafaka hizi kama mtachanganya, wanaqadaini na fedha, dhahabu na fedha, wa amwali tijara na mali za biashara kama mtamchanganya, na lenyewe litaathiri, zitapatikana athari kama hizi.
changanya na dhahabu na fedha na mali za biashara lenyewe litaathiri, athari kama hizi.
Fihi qaulani, kuhusu hili lina kauli kuu mbili.
Hii kaulani kuhusu hili na kauli kuu mbili, huma kauli ya mbili.
Asahuhuma, kauli asahi katika hizo mbili. Naam, ndio hata ukichanganya hizo mkalima kwa kuchanganya kwenye nafaka na kadha, hii yote sawa.
Naam, kuchanganya nafaka yote sawa, lianna al-ittifaqa al-hasil mashia, kwa sababu pamoja uliopatikana aidan ila unapatikana pia aina hizi tulizoeleza.
Lianna lirtifaqa alhasila fil mashia, kwa sababu upamoja uliopatikana kwenye wanyama yahsul aidan fi hadhihi alanwa, unapatikana pia katika aina hizi tulizoeleza hapo. Aidha wa aidan fa umumu qawlihi sallallahu, pia tukienda na ile umum ya kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yufarraqu baina mujtamai, havitenganishi vitu ambavyo vimechanganywa.
Pia faraqu baina mujtamai, vitu ambavyo vimechanganywa.
Hadithi hii huwa yatanawalu hadhihi alanwa, inakusanya aina hizi zote vile vile.
Kusanya zote vile vile
Muasharati, Bas ni sharti kwenye vile vinavyotolewa zaka zake kwenye makumi, ittihadu natur, kushirikiana kwenye, ni lazima kushirikiana kwenye eneo la kukaushia. Wal akari wa huwa alfalah, na mkulima awe mmoja. Wal ummalu, na mfanyakazi. Wal mulaqahu, na mpandishaji. Wallaqatu, na anayokota hayo mazao na hayo matunda. Wanahru, na mto unaofanya kumwagilizia maji. Waljarinu wa huwa albaidar, ni sehemu ya kusafishia hayo mazao. Wa fi ghairi dhalika ittihadu alhanut, na katika mengine soko hayo ni kushirikiana kwenye duka la kama mmefanya ushirika kwenye duka liwe moja. Walharis, mlinzi au mmoja. Walmizani, mizani iwe moja. Walwazani, na mpimaji awe mmoja. Wanaqidi, na wachambuaji awe mmoja. Walmunadi, na mtoa wito awe mmoja. Walmutaqadi, na anayelipa na kupokea pesa awe mmoja. Qala al-Bandiniji, amesema al-Bandiniji, waljamalu, na huyu jamali awe mmoja. Qala an-Nawawi fi sharh al-Muhadhab, wa in kana fi ad-darahim, kama mchanganyo huo na ushirika huo ulikuwa katika pesa, mchanganyo huo ulikuwa kwenye pesa ni hivyo hivyo. Walikulli wahidi kisu, na kila mmoja akawa na mfuko wake wa pesa hizo. Fayattahida fi sunduq, wakashirikiana kwenye sehemu moja ya sanduku, mifuko hiyo wakaitia kwenye sanduku. Wa fi amtia, na kwenye mizigo atijara ya biashara wakaichanganya. Bi an yakuna fi makhzani wahidin, mizigo hiyo ikawa wanaichukua kutoka katika hazina na store moja. Walam yatamayaz ahaduhuma anil akhir, na hawezi kutofautisha ya huyu ndio huyu na huyu, hapana, fisheni chochote. Mimma sabaq, basi ushirikiano huo nao unakubalika, uchanganyaji huo unakubalika. Wa hina idhin tathbutu alkhulta, hapo itakuwa imethibiti kuchanganya. Wallahu a'la wa a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.